Mmoja wa Mheshimiwa Rais na kwenda maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, tukiwa na bahati kubwa wa Tanzania tunaye rais mwanamke. Makofi tena mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aweze kufanya mawili. Kwanza atatoa salamu fupi na baadaye kwa nafasi yake aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Makofi kwake mengi. Asante sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya muda, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu natambua uwepo wenu. Waheshimiwa viongozi wote mlioko jukwaa la pili natambua uwepo wenu. Itifaki imezingatiwa. Kipekee nitumie fursa hii pia kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa katika tukio hili la muhimu na la kihistoria, na niwapongeze benki ya CRDB kwa maandalizi mazuri ya ufunguzi wa jengo hili ambalo ni la kihistoria si tu kwa benki ya CRDB bali kwa sekta nzima ya fedha. Mwaka jana nilipata heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye semina ya wanahisa wa benki ya CRDB iliyofanyika jijini Arusha, na katika semina hiyo niliwaambia kuwa benki ya CRDB ni benki kiongozi hapa nchini, na leo kwenye tukio hili walilolifanya imedhihirisha kwamba wao ni benki kiongozi. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, benki ya CRDB pia ikiwa benki kiongozi imekuwa benki ya kwanza iliyoitikia wito wa kupunguza riba, na fedha hizo ambazo zitatolewa kwa riba hiyo ambayo iko chini ya tarakimu moja zitakuwa zinakwenda kwenye sekta ya kilimo, sekta ambayo imeajiri Watanzania walio wengi zaidi, na mikopo hiyo itatolewa kwa single digit kuanzia mwezi Januari, ambapo tayari walishapitisha azimio hilo ambalo ni azimio muhimu sana kwa sekta ya kifedha, lakini na kwa shughuli za uzalishaji hasa kule ambako wananchi wengi wa Tanzania wanaajiriwa. Mheshimiwa Rais, la pili ni kupongeze wewe mwenyewe na kupongeza sana kwa kazi kubwa unaofanya hapa nchini. Kwa upande wa sekta ya taasisi ya sekta za kifedha, umesaidia sana kuzifufua sekta za kifedha yakiwepo mabenki. Mheshimiwa Rais, ilikuwa haisemi kwa sauti kubwa, lakini ni ukweli usiofichika kwamba mabenki yetu mengi yalikuwa yameishiwa pumzi. Ilikuwa ukienda kwenye kaunta zao unahesabu watu wawili watatu, walikuwa wateja wengi wanaenda kwenye kudefault. Lakini maelekezo yako na mabadiliko yako ya sera uliochukua na hasa ya sera za matumizi zimewasaidia mabenki yetu kuweza kufufuka upya. Ulipoelekeza madeni ya ndani yalipwe, wakati tunalipa yale madeni, madeni ya wazabuni, madeni ya wakandarasi, madeni ya watoa huduma, miongoni mwao wale waliolipwa wapo ambao walikuwa wanadaiwa na wenyewe na mabenki yetu. Kwa hiyo kulipwa kwao na serikali kuliwafanya na wao wakalipe madeni yao kwenye mabenki. Lakini pia ulipoelekeza fedha nyingi ziende kwenye miradi ya maendeleo na zikaenda, hivi tunavyoongea kila mkoa umepokea fedha zaidi ya 100% ya zile ambazo walikuwa wanazihitaji. Maana yake fedha hizo zimeongeza fedha kwenye mzunguko na zimekutana na wale waliokuwa wanadaiwa na mabenki na wameweza na wenyewe kulipa mikopo yao waliokuwa wanadaiwa. Lakini kitendo cha kuvutia wawekezaji wengi na chenyewe kimefanya kazi hiyo ya kuongeza fedha kwenye mzunguko na kuwezesha kupunguza mikopo chechefu. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Rais, na hata wao ni mashahidi kwamba kazi hizi ambazo umezifanya zimewasaidia wao kwenye sekta ya mabenki kuweza kuanza kufanya vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umenipa jukumu la kusimamia sekta ya kifedha, wakati namalizia, kabla sijakualika, naomba nitoe rai kwenye mambo matatu. Jambo la kwanza, nitoe rai kwa Watanzania.
Baada ya kuwa Mheshimiwa Rais umetoa maelekezo yanayolinda uwekezaji, yanayolinda biashara na yanayolinda fedha za raia wetu na raia wanaowekeza katika nchi yetu, nitoe rai kwa Watanzania wote na watu wote wanaoishi Tanzania kutumia mabenki kuweka fedha zao. Turudisheni fedha kwenye mabenki. Yeyote yule ambaye anajua alikoweka, turudishe fedha kwenye mfumo rasmi wa kutunza fedha na kufanya shughuli kwa njia za kisasa za kukuza uchumi. Tutumieni mabenki, tuepuke pia kutumia taasisi bubu zile ambazo mwisho wa siku zinatupa matatizo kwa sababu hazina anwani halisi, lakini pia zina riba ambazo sio rafiki. Lakini la pili, nitoe rai kwa Watanzania tuheshimu mikopo tunapochukua mikopo. Wapo baadhi yetu ambao wakichukua mikopo, kwanza wanapochukua wanakuwa sio makini, lakini la pili, wanapochukua mikopo hawaitumii kwa namna ambavyo ilikusudiwa kutumika. Kwa hiyo wanapokuwa wamechukua mikopo ile inaishia kutokutumika vizuri na baadaye wanashindwa kurejesha. Tuheshimu mikopo, hasa hasa wanaume. Mheshimiwa Rais, wanawake wakikopa, la kwanza tuna uhakika mkopo utarejeshwa, na hata familia ikikopa, kama mama anajua, tuna uhakika mkopo ule utarejeshwa. Lakini baadhi ya wanaume hasa hasa ambao hawako jukwaa kuu huku ambako wamekaa na naibu spika na waziri mkuu mstaafu, baadhi yao wakichukua mkopo, na hasa kama familia haijui, moja, inaweza isitumike ilikokusudiwa, na mbili, inaweza isirejeshwe kwa sababu haikutumika ilivyokusudiwa. Kwa hiyo nitoe rai, tunapochukua mikopo tuitumie ilivyopaswa kutumika na tuheshimu marejesho, tuepuke utaratibu wa kupaki mikopo, tunakimbizana mahakamani, tunapozesha uchumi tunapofanya namna hiyo. Lakini rai ya mwisho, na taasisi za kifedha, tunapokuwa tumekopesha wateja wetu, kuna baadhi ya taasisi za kifedha zina tabia, mteja anakuwa ameshakaribia kabisa kumaliza deni na kiasi kilichosalia hakilingani na dhamana aliyoiweka, lakini kwa kuitamani dhamana ile wanakuwa wameshapata na mteja wa kushirikiana naye, wanakimbilia zaidi kuiuza dhamana wakati mteja alishakaribia kuimaliza. Hiyo na yenyewe inawapeleka Watanzania kuwa kwenye umaskini na inapozesha uchumi, kitu ambacho tusingekitaka kwenye dira hii ya Mheshimiwa Rais ambayo anataka uchumi ukue na ustawi wa Watanzania uweze kuimarika. Ninapomaliza salamu za wizara, naomba nirudie tena kuipongeza benki ya CRDB na kukupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda kuja kushiriki katika tukio hili la muhimu. Natambua majukumu yako ni mengi na ratiba yako imebana, lakini kwa kuheshimu sekta binafsi uliona ufike mwenyewe bila hata kutuma mwakilishi ili kuweza kushiriki tukio la aina hii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na mwisho kabisa niwaahidi kuwa wizara itaendelea kutoa ushirikiano wa dhati katika taasisi za kifedha hapa nchini ili kusaidia utungaji na usimamiaji wa sera zinazochochea mazingira bora ya kufanya sekta binafsi kuweza kuendelea kutoa mchango mkubwa katika uchumi wetu wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki Tanzania.